Promover TV, a home of testimonies.
Ulimwengu wa Roho, ufunuo wa siri za nyakati za mwisho. Ushuhuda huu unakuwezesha kuelewa kwa kiwango kikubwa mambo kadhaa yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kutokana na uzoefu mkubwa alionao kuhusu ulimwengu wa roho, Iyke Nathan Uzorma aliyekuwa mkuu wa wachawi pamoja na profesa wa metafizikia anafafanua wazi mbinu kuu za mapepo zilizokusudiwa kuwatia utumwani wanadamu, mipango ya siri ya mapepo wanaotenda kazi kama wakuu wa anga dhidi ya Ulaya na Amerika ya Kaskazini, njia kuu mahususi tano ambazo kupitia hizo unaweza kushambuliwa na nguvu za giza, mbinu za wakuu wa giza zinazotumiwa kuwageuza waumini kuwa wanafiki, jinsi ya kumshinda mfalme wa anga wa Nigeria, jinsi nyama ya binadamu na nguo za mitumba zinazouzwa vinavyoweza kutumiwa na mapepo dhidi ya wanadamu, pamoja na vita dhidi ya Iyke mwenyewe na mengine mengi. Ushuhuda huu unaweka wazi mbinu kuu zitumiwazo na wachawi wakuu na roho za kichawi, na kisha kutoa mwongozo utakaopelekea ushindi kamili wa kiroho katika Bwana. Huu ni ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu wa nchini Nigeria anayejulikana kwa jina la Iyke Nathan Uzorma, aliyekuwa mkuu wa wachawi. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini pia ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Karibu sana. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ulio nje ya ulimwengu wa wanadamu. Ni ulimwengu usioonekana kwa macho, unaopatikana kwenye sehemu mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na chini ya maji, angani, kwenye sayari na kadhalika. Ushuhuda huu umelenga kufunua mambo fulani fulani yanayoendelea kwenye ulimwengu huo usioonekana kutokana na uzoefu niliowahi kuupata kuhusiana na mambo ya siri. Mazingira ya ulimwengu wa roho yanatofautiana kwa kiasi kikubwa na huu ulimwengu wa kimwili. Lakini niseme kuwa ulimwengu wa roho ni dhahiri unatofautiana na wenye umuhimu mkubwa kwa roho zilizomo humo na mawakala wao wanadamu, kama ulivyo ulimwengu huu tuishio. Kuna fani itwayo kusafiri baina ya sayari, yani interplanetary projection. Hii inahusiana na kutoka kwenye sayari ya dunia na kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho kwenye sayari nyingine kwa njia ya rohoni, yani kutoka nje ya mwili. Zamani nilikuwa bingwa wa fani hii, lakini sikujua kuwa zile roho nilizokuwa nakutana nazo kule kwenye sayari zilikuwa ni mashetani walioficha sura zao halisi. Niliwachukulia tu kuwa ni nguvu kuu zaidi zitendazo kazi juu ya ulimwengu. Kwa taarifa yako, sayari ya Mars kwa mfano ni moja ya sayari ambazo hukaliwa kikamilifu na viumbe hawa. Viumbe hawa wapo katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni kama mbilikimo, ambao mfumo wao wa kimpangilio ni wa aina moja. Kundi la pili la viumbe hawa ni viumbe watukufu ambao hutenda kazi kwa uwezo wa juu kabisa katika ulimwengu ule. Viumbe hawa watukufu wana makao makuu yao kwenye sehemu inayojulikana kama Mars Sector 6, ambayo imeendelea sana kuliko mji wowote ulio bora kabisa duniani. Zamani niliaminishwa kwamba hiyo Mars Sector 6 ndiyo paradiso.
Huu ni uongo uliopangwa na nguvu za giza ili kuwadanganya wanadamu. Kwenye sayari za Uranus, Zebak na Zohari kuna roho zenye nguvu zinazotambuliwa na viongozi wakuu wa mafumbo ya imani za siri kama maadui wa dunia. Hii ni kwa sababu kila siku viumbe hawa wanajishughulisha na kuichunguza dunia kwa lengo la kuja kuitawala dunia hii ya wanadamu kimwili kabisa baada ya mwaka 2000. Hawa ni miongoni mwa viumbe wa ajabu kutoka angani ambao huitembelea dunia mara kwa mara. Lengo lao ni kuwafutilia mbali watu wa Ulaya na Marekani ya kaskazini na kuyakalia maeneo hayo kabla ya mwaka 2020. Hivi sasa kila siku wanafanya maandalizi ya kuvamia sayari ya dunia. Jambo pekee linaloweza kuwazuia ni uwepo wa Roho Mtakatifu duniani. Kwenye jua wapo viumbe wa kiroho ambao hutenda kazi kama viongozi wakuu walioinuliwa au wenye hekima. Ulimwengu huu unatawaliwa na roho kuu au tuseme nusu mungu aitwaye Visvasvana, ambaye ana wenye hekima karibu 59,000 ambao huchunguza na kurekodi sauti za siri kila siku kwenye ngome yake kuu. Viumbe hawa wa kiroho pia wanapambana na dunia kwa njia mbalimbali, hasa kupitia dini za uongo na makundi ya siri ya kishetani. Sayari za Venus, Jupiter, Pluto na kadhalika zote zinakaliwa na viumbe mbalimbali wa kiroho. Kuna shule kubwa za siri ambako viongozi wakuu wa makundi ya siri, yani makundi ya kishetani, hujifunza mara kwa mara. Kwa mfano, wanaanga wa duniani wanakifahamu kituo namba 9 kilichoko upande wa mbali wa mwezi ambacho ni cha kimwili kabisa. Mahali hapo hapo pia kuna shule kubwa inayojulikana kama Hekalu Takatifu la Siri ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu. Mimi niliwahi kujifunza kwenye shule hii. Shule hii pamoja na nyingine zilizoko kwenye ulimwengu wa roho zimeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuendeleza mafundisho ya uongo. Katika sehemu ya kwanza ya ushuhuda huu nitaweka wazi baadhi ya mafundisho ambayo roho hizi zilikuja kunifundisha kimwili hapa duniani. Kuna roho za aina mbalimbali ulimwenguni. Baadhi ya roho hizi huelekeza nguvu zao katika utengenezaji wa hirizi na mazindiko, miungu na kadhalika. Zingine zinaratibu mawimbi ya tamaa na ufisadi ili kuwatia kifungoni wanadamu. Zingine zinasimamia kupenda fedha, zingine zinaendesha fujo kupitia ushabiki wa kidini uliopindukia na kadhalika. Kuna orodha ndefu inayoweza kukuonesha kuwa watu wa dunia hii wako kwenye mapambano makubwa ya kiroho. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Soma Efeso 6:12. Sasa ipo nguvu kuu moja tu inayoweza kushinda hila zote za roho hizi zenye nguvu na mawakala wao ambao ni wanadamu. Hii ni nguvu kuu ya mwana wa Mungu, Kristo, ambaye ni Bwana halisi wa ulimwengu. Kila roho lazima ipige magoti kwake, na kama uko ndani yake, uko huru kabisa kwenye ulimwengu huu. Na kwa neema yake, ushuhuda huu utakusaidia kuelewa zaidi mila za roho hizi za mawakala wao ambao ni wanadamu, na kukuwezesha kunyenyekea kikamilifu kwa nuru ya ulimwengu ambaye ni Kristo. Ni muhimu kwako kusikiliza kwa ukamilifu sehemu zote za ushuhuda huu ili uweze kuelewa asili ya kazi hii. Naamini kutoka moyoni kwamba maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa baada ya wewe kusikiliza ushuhuda huu. Kwa hiyo, na iwe hivyo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Napenda niseme nawe kuhusu milango mikuu mitano ya mashambulizi ya kipepo. Hii ni milango iliyo ndani ya mwanadamu ambayo anaweza kutiwa kifungoni na kuharibiwa na nguvu za giza za imani za siri. Nia ya kazi hii ni kusisitiza kwamba hakuna nguvu ya giza ulimwenguni inayoweza kukutawala ambayo hukuisababisha kwa njia ya moja kwa moja au isiyo ya moja kwa moja kuwa kinyume nawe kupitia mlango usio wa kawaida wa ufahamu wako. Sasa ieleweke kwamba hakuna nguvu ya uovu inayoweza kukujia, kukutawala, kukupagaa au kukudhuru wewe pasipo wewe mwenyewe kwa namna moja au nyingine kufungua mlango, na milango hiyo nitaielezea hapa chini. Imeandikwa kwenye Biblia kuhusu mwanadamu. Mimi nimesema ninyi miungu. Soma Zaburi ya 82:6. Inasemekana kwamba mwanadamu ni Mungu aliyevaa matambara, mtawala wa dunia, lakini anayetembea akiomba kipande cha mkate, mfalme anayenyenyekea wale anaowatawala, mfungwa aliyezingirwa na kuta za ujinga wake. Hakuna anayemshikilia bali yeye mwenyewe. Katika kitabu cha Hosea 4:6, Mwenyezi Mungu anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa sahihi ya kiroho kuhusu mwanadamu alivyo, ulimwengu, mapepo, kanuni zisizobadilika, Mungu na kadhalika, ni muhimu kwa ajili ya ushindi wako juu ya hila za mfalme wa anga, yani Shetani. Kumbuka kuwa mwanadamu ni hekalu la Mungu. Hekalu linatarajia kuwa na milango sasa. Mwili wa mwanadamu una milango saba. Milango saba ya kuingilia ya kiakili, yani inflow physic gates, ambamo pepo mchafu anaweza kumwingia mtu na kumpagaa, kumtawala, kuharibu maisha yake. Malango haya ni pamoja na viungo vya siri, sehemu ya haja kubwa, kitovu, moyo, koo na paji la uso, sehemu za katikati ya mwili ikiwa ni pamoja na katikati ya macho. Pia kuna milango mikuu 10 katika mwili wa mwanadamu ambamo pepo aliye ndani ya mtu anaweza kutokea. Hii ni pamoja na kila jicho, kila tundu la pua, kila sikio, mdomo, kitovu, viungo vya siri na sehemu ya haja kubwa. Hii ni milango mikuu ndani ya hekalu la Mungu, yaani mwanadamu. Milango hii inaitwa milango ya kiakili au sehemu za ufahamu wa kiakili. Katika misemo ya metafizikia ya siri, zamani nilijifunza na kuwa bingwa wa sayansi hii, ikiwa ni pamoja na usomaji wa siri wa tabia kwa kutazama uso wa mtu na saikolojia. Chini ya sayansi ya utambuzi, hata hivyo, mapepo huitwa viumbe vya kiroho, na ni ukweli wa kiroho usio na shaka kwamba hakuna pepo au kiumbe wa kiroho anayeweza kumwingia mtu isipokuwa kupitia mojawapo ya hiyo milango saba. Sasa Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, alifunga milango yote ya mwili wa mwanadamu kwa nguvu ya uwezo wake usioonekana, na ili mradi milango hii ikibaki imefungwa, hakuna nguvu ulimwenguni inayoweza kukushinda. Lakini nguvu ya uovu inaweza kukushinda pale mlango wowote utakapokuwa umefunguka. Baada ya muda kidogo nitazungumza hali zinazofungua malango ya mwili wako na kuruhusu roho chafu kuingia ndani yako vile zipendavyo. Hata hivyo, hebu tuelewe zaidi kwanza mwanadamu jinsi alivyo, lakini tafadhali tambua kuwa hali zinazofungua milango na kuwezesha nguvu za giza kukushinda hukamilika kupitia utashi wako. Mwanadamu kama alivyoelezwa kwenye maandiko matakatifu ana sehemu kuu tatu, yani mwili, nafsi na roho. Kwa maneno mengine, mwanadamu ni nafsi ya milele iishiyo kwenye dunia hii iliyoundwa kwa mada. Ni kwa lengo tu la kumwezesha mtu kuwa na uhai na kumwabudu Mwenyezi Mungu ndani ya ulimwengu wa mwanadamu, ndipo nafsi, roho inavaa miili mbalimbali ya kiakili ambayo inaendana na vikorokoro au vifaa mbalimbali vya ulimwengu.
Zana ya hali ya juu kabisa ya nafsi katika uumbaji ni hii sehemu pambanuzi itwayo akili ama kumbukumbu. Ni kupitia akili ndipo mtu hutuma utambuzi kwenye matabaka yote ya kiakili ya nafsi, akili, kumbukumbu na hisia, ikiwa ni pamoja na sehemu ya mwanadamu inayoonekana, yaani mwili unaoonekana. Sasa hali ya kujitambua ambayo wakati wote hutuwezesha kutambua uwepo wetu kila siku katika dunia mwanadamu, au kwa mawazo, maneno au kwa matendo, ikiwa ni pamoja na ufahamu unaotuwezesha kuwaza mambo ya kufikirika tu, hutokana na nguvu ya asili ya nafsi ya mwanadamu kupitia kwenye akili. Katika mtazamo wa kiroho, akili haiwezi kufanya chochote kwa uwezo wake binafsi. Akili haiwezi kujianzia tu jambo yenyewe. Haina nguvu ya binafsi inayoweza kuisukuma kutenda jambo kwa utashi wake yenyewe. Akili ya mwanadamu ni zama kwa ajili ya roho ya mtu. Hivyo, akili haina uwezo au uhuru binafsi mbali na nguvu ya roho au nafsi. Ina maana kwamba akili haipaswi kuongoza, bali iongozwe na nguvu ya nafsi, na ni kutoka kwenye ngazi hii tu ya akili ndipo shetani na majeshi yake ya pepo wachafu hujaribu kupenyeza mashambulizi yao ya kiroho dhidi ya wanadamu. Kumbuka kwamba yule anayedhibiti akili ndiye anayemdhibiti mwanadamu. Ni wazi kuwa akili inaweza kutenda jambo inapokuwa imeshawishiwa na ufahamu unaotoka kwenye nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo, akili inapokuwa imepata msukumo wa nguvu ya roho, huweza kutumika kama chombo ambacho nafsi ya mtu inaweza kupitisha kila kiwango cha fikra, ufahamu, ujumbe na hisia hadi kwenye akili, kumbukumbu, hisia na mwili wa mwanadamu. Sasa ufahamu ambao mwanadamu anaweza kuutumia kutambua kuwapo kwa vitu mbalimbali au kutambua uzuri au rangi ya kitu, ikiwa ni pamoja na ufahamu ambao mwanadamu anaweza kuutumia kutambua ama kuelewa mizani, mfano uwiano wa mkazo mkali na hafifu wa lafuzi, sauti, mahadhi na kadhalika, hutumwa na nafsi ya mtu hadi kwenye mwili kupitia kwenye kitengo cha akili. Ni wazi kuwa hata hivyo kwamba kitengo cha kwanza cha akili ni kile kinachohusika na mijibizo ya mara kwa mara au ile inayofanywa pasipo kufikiri, mfano kupiga kope, kupumua na kadhalika. Mlango huu wa akili ama ufahamu hupokea kitu chochote, uzuri, rangi, mdundo na kadhalika. Huruhusu na kukataa chochote kati ya hivi kinachoonekana kuwa kibaya au hakina mvuto. Fikra, tafsiri, picha nyingi za ufahamu na nafsi zinazotumwa kwenye mwili kupitia kitengo cha kwanza cha akili hupokelewa kupitia kwenye macho, ambayo hutenda kazi kama vyombo vya kuhisi. Baada ya kuchagua jambo linalokubaliwa, utambuzi kamili wa kitengo cha kwanza cha akili kupitishwa hadi kwenye kitengo cha tatu, kitengo cha mawazo. Zaidi ya hapo, ufahamu unamwezesha mwanadamu kuwa na utambuzi wa hisia au kutambua ladha ya kitu kama vile chakula, kinywaji na kadhalika, ikiwa pia maarifa yanayomwezesha kuelewa haki, amani ya kweli na mtazamo hutumwa kupitia kitengo cha pili cha akili. Kama ilivyo kwa kitengo cha kwanza cha akili, kitengo hiki cha pili nacho hutoa mijibizo ya mara moja au ile inayofanywa pasipo kufikiri katika mambo yote yahusuyo utendaji kazi wake. Matokeo yake ni kuwa kitengo cha pili cha akili huitikia tu jambo ambalo kimefunzwa kuitikia na kitalikubali au kulikataa jambo na kitu chochote kulingana na jinsi kilivyofundishwa au kuzoeshwa. Na chochote kinachokubaliwa kuingizwa kwenye mchakato huu hukubaliwa pia kuingizwa kitengo cha mawazo ama fikra ili kutolewa uamuzi sahihi.
Kitengo cha tatu cha akili, yaani cha mawazo, kina kazi mbalimbali. Kazi hizo ni pamoja na kupokea tafsiri ama picha zote zinazopitishwa kwake kutoka kwenye kitengo cha kwanza cha akili. Baada ya kupokea, kitengo hiki hutofautisha mawazo ili kubaini yapi yakubaliwe na yapi yasikubaliwe, na chochote kitakachokubaliwa hupitishwa hadi kwenye kitengo cha nne cha akili kwa ajili ya kuchukuliwa hatua. Kitengo cha nne cha akili au kitengo cha utashi wa mwanadamu hujulikana kama kitengo cha utendaji. Kazi kuu ya kitengo hiki ni pamoja na kupokea na kutekeleza uamuzi wa mwisho wa kitengo cha tatu cha akili. Kuwako kwa utambulisho wa umilele wa mwanadamu katika ulimwengu wa mwili ni pamoja na ufahamu unaomwezesha kujitambua kuwa ni raia halisi wa ulimwengu, na hivyo kumwabudu Mungu Mwenyezi katika roho na kweli kunaweza kukamilika tu pale ambapo vitengo vyote vinne vya akili vitakapotenda kazi kwenye maeneo yake sahihi ya utendaji na katika hali ya kawaida kama alivyokusudia Muumba. Vitengo hivyo vinne vikitenda kazi kama ilivyopangwa na nguvu za Mungu, mwanadamu anaweza kudhihirisha kiwango kikubwa cha kiroho katika haki na ukamilifu wa Kristo. Na hili likitendeka, milango yote ya mwili wa mwanadamu, yani malango ya kiakili, itafungwa kabisa na kukingwa dhidi ya mashambulizi yote ya nguvu za giza. Kwa lugha rahisi, malango ya mwili wako yanafungwa dhidi ya mashambulizi ya kipepo kupitia nguvu na miale ya Roho ya Utakatifu. Na unaposhikilia haki ya Mungu kwenye maisha yako, mara moja utakuwa na amani ya akili na roho. Sasa furaha ya kiroho ni udhihirisho wa nje wa amani iliyomo ndani yako. Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na ieleweke kwamba yeyote anayeishi kila siku katika haki, amani na furaha, milango yote ya mwili wake itafungwa na Roho wa Mungu, na kamwe hatatawaliwa na hila na athari zilizoenea kila mahali za watawala wa giza wa ulimwengu huu. Hata hivyo, tafadhali tambua kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na haki, amani na furaha kama hajaokoka kikamilifu. Kwa maneno mengine, ni mtu aliyeokoka na kujazwa Roho Mtakatifu tu ndiye ambaye anaweza akaishi katika haki, amani na furaha, hatimaye kuweza kushinda mashambulizi ya kiakili na hila za shetani. Wakati huo huo, milango ya miili ya wanadamu wote isipokuwa waamini wa kweli wakati wote huwa wazi, na mapepo huingia na kutoka kama yapendavyo ili kuendesha uovu wao. Maandiko yanasema, twajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Tayari umeshajulishwa kwamba pale vitengo vyote vinne vya akili vinapotenda kazi kwa utaratibu unaotakiwa, mwanadamu atakuwa na kiwango kikubwa zaidi cha kiroho kupitia utambuzi wa haki, amani na furaha ya Mwenyezi Mungu, hivyo kushinda mashambulizi yote ya nguvu za giza. Hata hivyo, unaporuhusu mgawanyiko kutokea kati ya vitengo hivyo vinne vya akili, utakuwa unavutia kwako roho za shetani, yani mapepo, kuja na kutawala maisha yako. Na nguvu za giza zinapokuwa zimevutwa hivyo, huja na kuanza kuzunguka zunguka ndani ya mazingira yako ya kiroho na kuitawala akili yako na kusababisha kuwapo humo kwa kitengo cha tano kisichokuwa cha kawaida ambacho ni kipotofu. Kitengo hiki cha tano kisicho cha kawaida kinachojulikana kama mlango wa uharibifu, kama ambavyo haki, amani na furaha huunga mkono utendaji wa kawaida wa vitengo vinne vikuu vya akili, vivyo hivyo kitengo cha tano cha akili kisicho cha kawaida kina namna yake ya kuziwezesha nguvu za giza Kutenda kazi na kuwatia utumwani wanadamu. Kitengo hiki cha tano kisicho cha kawaida ambacho huanzishwa ndani ya mtu kupitia hila za juu za nguvu za giza kina mielekeo mitano ambayo ni njia kuu tano za mashambulizi ya kipepo. Njia hizo ni tamaa, hasira, uroho ama ulafi, majivuno, kuipenda dunia na mambo yake. Unapojihusisha na kitu chochote kati ya hivi, mlango mmoja, miwili au zaidi, au milango yote ya mwili wako itafunguka kwa ajili ya mapepo kuingia ndani yako kama yapendavyo, kulingana na kiwango cha kujihusisha kwako. Kwa mfano, njia hizi hutumiwa na nguvu za giza katika mashambulizi ya kiroho dhidi ya mwanadamu kwa viwango vifuatavyo. Tamaa ni 50%, hasira ni 20%, huku roho, majivuno na kuipenda dunia ni 10% kila moja. Zaidi ya hapo, mara milango ya mwili wako inapokuwa imefunguka kupitia yoyote kati ya njia hizi, mara moja utaingia kwenye hali ya mgongano wa kiakili inayoitwa maya. Ni katika hali hii ya maya ndipo nguvu mbalimbali za giza, ikiwa ni pamoja na wachawi wakubwa, wanaweza kukutawala, kukuharibu, kukuendesha ama kukuweka utumwani moja kwa moja au isivyo moja kwa moja. Sasa ngoja niseme wazi kwamba kila tendo katika ulimwengu wa wanadamu ambalo maandiko yanasema ni dhambi, uovu ama machukizo, linaweza tu kuwapo na kudhihirika kupitia yoyote kati ya njia hizo tano za kitengo cha akili kisicho cha kawaida. Chambua hali hii wewe mwenyewe ili kuitambua na kuithibitisha. Kwa hiyo nawaambia wanadamu, usichukulie kuwa Mungu hakutendei haki pale mashambulizi ya shetani yanapokushinda hapa duniani. Lakini tambua kuwa kila pigo unalopata kutoka kwa shetani, mapepo yake na mawakala wake ambao ni wanadamu, linakujia kupitia kitengo kisicho cha kawaida ndani ya akili yako mwenyewe. Usisahau jambo hili. Wanadamu bado hamjaelewa asili ya nuru ya Kristo aliye Bwana wetu, ambaye ni chanzo cha ushindi. Waamini, kumbukeni kuwa hatujapewa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 mstari wa 7. Kwa mara nyingine, tambua kuwa nguvu za giza hutenda kazi kinyume chako kupitia kwenye matumizi mabaya ya vitendo vya kawaida vya akili yako, ambapo kitengo cha tano huundwa. Shetani hawezi kuumba chochote, anaweza tu kutengeneza kitu kiovu kwa kutumia vibaya yale ambayo yameumbwa na Mungu. Hakika hakuna mwanadamu anayeweza kuokoka na hila hizi za shetani kama akishindwa kudhibiti ama kuzishinda njia hizo tano za kitengo cha tano cha akili. Kumbuka kwamba kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa jinsi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Wengi wenu wamegubikwa na hofu, hivyo mnadhani kuwa nguvu za shetani ni kubwa kuwazidi. Na ili kuishinda hasira ya Ibilisi, huenda mmejaribu kupapasa papasa ili kutafuta msaada wa Mungu kupitia njia zinazoitwa taratibu takatifu za ibada za kidini. Hii yote ni kutokujua, yani kukosa maarifa. Kumbuka maneno ya Mungu, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ee Bwana uishie mahali pote, Baba wa uumbaji, ninajificha ndani ya jina takatifu lililobarikiwa sana la Bwana wetu Yesu Kristo, ili niweze kuzishinda njia zote za kitengo cha tano cha akili kisicho cha kawaida: tamaa, hasira, uroho, majivuno na kuipenda dunia na mambo yake. Hakika hizi ndizo njia tano kuu za mashambulizi ya kipepo ambazo ni lazima uzishinde.
Wale walio na masikio na wasikie. Wewe ni wa muhimu sana kwa Mungu. Tafakari sana jambo hili. Ni kutoka ndani yako ndipo unapojifunza kuelewa na kutathmini mambo yote. Kwa maneno mengine, hakuna jambo lolote ulimwenguni litakalokuwa na maana kwako iwapo halitambuliwi au kutathminiwa ndani yako na ufahamu wako. Wewe ni nafsi ya milele iishio kwenye dunia hii yenye mada, nishati, anga na muda, yaani matter, energy, space and time. Tazama, wewe ni Mungu. Wewe ni mshirika halisi na raia wa kweli wa ulimwengu. Ni yapi basi makusudi ya kuwapo kwako kwa muda kwenye ulimwengu huu wa mwanadamu? Ni kwa lengo moja la kuamsha nguvu iliyolala ya utu wako wa juu kupitia kumwabudu Mwenyezi, hivyo kuvunja mfumo wa uhalisia wa kimwili. Hili linapofanyika, utaanza kuishi kwenye asili ya uwezo wa pekee mkamilifu wa Yesu Kristo, kwa kuwa ana kwa ana kila wakati na ufahamu mkuu wa Roho Mtakatifu. Ukiwa kama nafsi ya milele kila wakati wewe upo, na katika uwepo wako unatuma viwango mbalimbali vya utambuzi katika ngazi mbalimbali za uhalisia. Lakini kama utambuzi wa uwepo wako umeelekezwa tu kwenye kiwango cha vitu vinavyoonekana, basi maisha yako ya duniani yanaweza kuwekwa kwenye vipengele vikuu viwili, yaani kipengele cha chini na kipengele cha juu. Kila mwanadamu kwenye sayari hii ana vipengele vya juu na vya chini. Kiwango cha kipengele cha juu cha uwepo wako ambacho kina asili ya umilele kimefunikwa na miili mbalimbali isiyo wazi. Kina nguvu ya kudhihirisha mawasiliano yasiyokoma ya ngazi mbalimbali na nguvu ya juu kabisa ya Mwenyezi Mungu, hivyo kuwa na uhuru wa milele. Lakini kiwango cha kipengele chako cha chini, yani mwili wako, unaonekana unaathiriwa na vizingiti vya kimwili, yani kidunia, vya uzito na vikorokoro vingine vinavyoonekana. Sasa unaweza ukawa umetendea kazi nguvu ya kipengele cha chini cha uwepo wako, na kwa kufanya hivyo unaweza ukawa umewaza sana kuendeleza mielekeo ya kimwili. Huu ni uongo unaoletwa na nguvu za giza, hivyo kufanya mawazo ya maneno na matendo ya wanadamu yaingie kwenye maya. Kwenye hali hii, tambua kwamba chochote utakachokuwa umefanikisha duniani ambacho hakifungamanishi maisha yako na mfumo unaovuka hila za mfalme wa anga hakitakusaidia kusonga mbele kwenye njia ya nuru. Bwana wetu Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, na bila yeye giza la adui yetu mkuu Shetani hutawala juu ya ulimwengu wa mwanadamu. Unamhitaji Kristo ili kushinda mamlaka ya uovu ya Shetani na majeshi ya mapepo na mawakala wake ambao ni wanadamu. Iwapo mwanadamu hakukaa sawa katika Kristo, ina maana kuwa daima yuko kwenye utawala wa nguvu za giza bila kujali dini yake. Mtu wa aina hiyo yuko chini ya athari hasi, yuko kwenye maya. Hii ni hali ambayo hutapata upendeleo, usalama wala ulinzi kutoka kwa Mungu aliyemuumba, yani Bwana wako. Hata hivyo, mtu huyo bado anaweza kurejezwa kupitia nguvu za Yesu Kristo. Na ushuhuda huu umetolewa na Roho Mtakatifu ili kukuwezesha kufikia hapo. Roho wa Mungu hutafuta wakati wowote kumwongoza mwanadamu kwenye njia ya ushindi, na hakika utapokea uongozi huu ukielekeza uso wako katika kumtafuta Bwana. Huwezi kupokea mguso wa juu wa nguvu kama hautautafuta. Ni wale tu wanaotafuta nguvu za Kristo ndio wanaoshinda ngazi ya maya. Sasa uzoefu wa moja kwa moja kutokana na nguvu iliyoharibiwa ya Kristo, nguvu ambayo kupitia kwayo unaweza kuokolewa au kurejezwa, ni udhihirisho wa upendeleo wa Mungu aliye hai, Yehova.
huku utimilifu wa upendeleo wake ukiwa ni ulinzi wa kila siku wa kiungu wa Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, upendeleo wa Mungu huleta uamsho wa kiroho, na unapokuwa umeamshwa hivyo, utaanza kufurahia ulinzi wa juu wa kiroho unaokuja kupitia jina na damu ya Bwana Yesu Kristo. Vile vile, jambo moja pekee ambalo mtu aliye kwenye maya anaweza kufanya ili kupokea ulinzi wa Mungu ni kuutafuta uso wa Bwana kwa moyo wote. Wakati unafanya hivyo, kumbuka kujinyenyekeza mbele za Mungu, kutubu dhambi zako kwa uaminifu na kuziacha, kuwasamehe wanadamu wenzako. Pia kumbuka kuwa ni vema zaidi kwa wewe kufanya hivi ukiwa katika hali ya kufunga na kuomba. Mpendwa msikilizaji, tafadhali msikilize Roho wa Mungu wakati unaposikiliza ushuhuda huu. Ni maombi yangu kwamba Bwana wa uumbaji aruhusu ushuhuda huu ukusaidie kupata ushindi unaotakiwa juu ya nguvu zote za giza na za mambo ya siri. Pia tambua kuwa kwa kuyasema haya wazi, simaanishi kwamba mimi ni kisiwa cha maarifa ya kiroho ya imani za siri. Wenye hekima husema kwamba hakuna mtu ambaye ni kisiwa cha maarifa, lakini thamani ya maarifa, yani elimu, ni uwezo wa kuiwasilisha kwa wengine. Mungu akubariki msikilizaji. Na sasa nitaanza kukueleza kuhusu hatari ama madhara ya nguvu za giza. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Yapo mambo mengi zaidi ya vile macho yanavyoweza kuona. Mwanafalsafa mmoja mkubwa aliwahi kusema kuwa mara nyingine kutokujua husaidia. Alisema hivi kwa kuelewa kwamba kama rafiki yako ana tatizo kwa mfano ambalo wewe huna habari nalo, hutaanza kusumbuka na kuwaza jinsi utakavyopata suluhisho. Hivyo kutokujua kwako katika hali hii kutakuwa muhimu kwa vile kutakuepusha na kuhofia hali ambayo ingekukuta endapo ungejua. Sasa wazo hili la kifalsafa linaweza kuwa na mantiki kwenye nadharia inayotazama mambo kama yalivyo, lakini katika asili halisi ya utambuzi wa kiroho ni falsafa ya bure. Kumbuka onyo hili. Biblia inasema kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kiroho, kutokujua hakumsaidii mtu yeyote kwenye sayari hii, kwa sababu kunaonesha moja kwa moja ukosefu wa maarifa au elimu inayotakiwa. Ndugu zangu, siongelei kuhusu elimu ya kidunia inayotokana na hisia za kimwili, iwe inaitwa tafakari za hali ya juu au vinginevyo. Badala yake, ninaongelea elimu mwafaka ya kiroho. Hiyo ni elimu bora inayofafanua namna Mungu anavyotenda kazi ulimwenguni, malaika na nguvu za juu za mbinguni, nguvu za giza, wanadamu na kanuni zisizobadilika, kwa kutaja machache. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tujichochee wenyewe kiroho ili tuweze kuvuka kwenye imani tu za kidini na kuingia kwenye ujuzi mkubwa wa maarifa yatakiwayo. Maana bila maarifa haya, mwanadamu anaweza kuharibiwa na nguvu kubwa za giza zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa kiroho. Tena kumbuka maneno ya Mungu, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Husemwa kwamba imani huja kwa kusikia. Mimi nina ujasiri wa kusema pia kwamba mashaka nayo yanaweza kuja kwa kusikia.
Usisahau hili. Sasa maarifa sahihi ya kiroho ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kuwa nayo kwenye ulimwengu huu wa mwanadamu kwa ajili ya ushindi wetu wa kila siku kwenye njia ya nuru yako wazi kwenye maandiko matakatifu ya manabii na watakatifu wa zamani, pamoja na maandiko ya mwana wa Mungu na kazi za mitume. Na hivyo maarifa haya halisi bado yapo duniani yakiendelea kulindwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa tambua kuwa kila kitu ambacho Bwana alikifunua kupitia kwangu ni mchango zaidi katika nyakati hizi za mwanadamu kuelekea ukombozi kamili wa wanadamu kutoka kwenye hila za nguvu za giza. Nguvu za giza zinapiga hatua za maendeleo kila siku katika vita vyake vya kiroho dhidi ya sayari hii. Ni lazima na sisi tupige hatua ili kuwashinda kupitia Bwana wetu Yesu Kristo aliyemuumba. Ikumbukwe kwamba Roho Mtakatifu ameshatumia machapisho yangu kuamsha upya maisha ya wengi, pamoja na kuwaleta wengi miguuni pa Kristo. Hii ndiyo asili na lengo la kazi yoyote ambayo imelengwa kuendeleza maarifa ya kiroho yenye nia ya kuwakomboa watu wa dunia hii kutoka kwenye hila za makusudi makubwa ya roho wachafu kwenye ulimwengu wa giza. Nina uhakika kwa neema ya Mungu kwamba endapo utajinyenyekeza ukajitoa kwenye mapenzi ya Mungu na kusikiliza ushuhuda huu kwa maombi, Roho wa Mungu atatumia ushuhuda huu kukuongezea maarifa sahihi ambayo ni njia yako ya kushinda nguvu zisizo za kawaida za uharibifu. Kuna mambo machache ambayo utayasikia kwenye ushuhuda huu ambayo hayajafunuliwa kwa wanadamu. Niseme tena, jinyenyekeze na kusikiliza ushuhuda huu kwa imani. Imani huja kwa kusikia. Na hapa nitatoa onyo. Onyo kuhusu kutafuta utatuzi kupitia imani za kishetani, yaani imani za kichawi. Kwa nini natoa onyo kuhusu kutafuta utatuzi kupitia imani za kichawi? Utafahamu zaidi katika mwendelezo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda unaohusu ulimwengu wa roho, ufunuo wa siri za nyakati za mwisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria, aliyekuwa mkuu wa wachawi, lakini sasa amekwisha okoka. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunitafuta pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Kwa maswali, maoni, mapendekezo, ushauri ama unahitaji kuchangia sadaka yako ili kuwezesha maandalizi ya shuhuda zaidi, unaweza kutumia nambari hizi: kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 29 4335. Usisahau pia kuwa sehemu ya uinjilisti kwa kusambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo, na utabarikiwa sana sana. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane kwenye sehemu inayofuata. Kwa sasa nasema kwa heri. Asante sana.
Promover TV, a home of testimonies.